Bazalendo wanaaccuser FARDC Uvira kwa kufanya mauaji, sababu banasema kama FARDC manifestation ilikuwa yaisha après kupiga batu masasi, bakaprécipiter kufanya bilan ya mtoto moya wa 12 amekufa na sijui kama bengine batano kuwa blessés. Or bilan ilikuwa ya mingi. Donc selon porte-parole wa bazalendo Bernard Tondo anasema kama batu benye balikufa balikuwa 12, donc iko 12 mort na 14 blessés njo bilan. Na anauliza FARDC kwa nini banafichika wakati kuko pia na askari moya wa FARDC mwenye alikufa. Sasa banaomba President Tshisekedi aingilie kati abaadhibu benyewe banafanya hii acte ya kuua batu bure, wakati population haikwenda kumenacer basoda, population ilienda kupeleka mémo, lakini sasa bo banaanza kupiga batu masasi hovyo. Lakini pia hii bilan pia na batu ya société civile nabo banasema kama ni 12 morts, 14 blessés. Iko tu FARDC njo yenye biko na fichika fichika. Wewe unafikiria hali yenye balikuwa napiga masasi, mtu tu moya, mtoto wa 12 tu njo anaweza kufa. Chunga tudétailler habari na nitabaonesha video muone gisi basolda balikuwa napiga batu masasi. Shefu anabakataza, habapende kusikia. Bazalendo wa Walungu banatosha batu mu masomo na kubambia kama banafunga masomo, hawapende masomo tena iendelee mpaka siku vita itaisha. Banatosha batoto, manake banafunzi na balimu, banawambia murudie kunyumba, mwe tutamuona hapa, fimbo yenye atapata iye peke atajutia maisha yake. Mpaka siku vita itaisha njo masomo itarudia tena. Ako mtu mmoja mwenye ananiita anasema kama balimu wenye balitaka kurésister bamepigwa fimbo kabisa, donc bamepigwa fimbo kienyeji. Njo mtu ameniambia mbo sijue, lakini pia naona pia ba population bamoya banafurahia, wanasema vraiment tunateseka sababu tuko na magumu, hatuna pesa. M23 iko na tuobliger tulipe pesa ku masomo wakati hatuna pesa. Hii masomo ya kidogo benye biko ku gouvernement iko kwa bure, lakini sasa hapa nani M23 iko natulipisha pesa, si hatuna pesa. Ndio maana tunafurahia bitu yenye bazalendo banafanya, tunangoya wakati bazalendo ama gouvernement itakuya njo tufungule masomo, sababu M23 ko natuobliger tulipe pesa yenye hatuna. Mnajua kama tuko na magumu ya mingi. Njo habari yenye ba population nabo banasema, manake banaunga mkono bazalendo, masomo ifungiwe juu habana franga ya kupatia M23.
Plus de 70 personnes bameuliwa mu territoire ya Lubero na batu bamekatakatwa mipanga, manake batu bamekatiwa katiwa sa manake vipande vipande sawa makuku na baadhi fenalo mu territoire ya Lubero, mumungine nye banaita Ntoyo. Hii Ntoyo iko mu localité ya Mahoho, ma peu près 7 km na Manguredjipa mu secteur ya Bapere. Batu bameuliwa pale, batu bamekatiwa katiwa vipande vipande sawa kuku. Mi nakwambia ukiona utasikia huruma. Hawa batu bwana, batu banasema benye banapublier banasema kama oh, plus de 70 personnes, lakini kunapatikana pale nani abbé, donc curé wa paroisse ya nini ya Abbé Paluku, Nzala Mingi, iko curé de la paroisse wa Manguredjipa, alipatikana pale, alikuwa wa kwanza kwenda kuvisiter ile fasi, lakini sasa anasema kama batu ni bamingi sana, ile 70 pour kama 70 personnes, plus de 70 personnes biko nasema iko tu ni batu benyewe, iko tu ni bilan moya yenye iko provisoire, lakini batu banazidi hata 100, biko zaidi ya 100 juu hii 70 personnes ni mwai mungini moya ya Ntoyo, kama Ntoyo njo kwenye bamemassacrer batu ze plus de 70 personnes, septantaine de personnes mwai mungini ya Ntoyo. Lakini sasa mumalocalité bwa kufata pale balienda na katakata batu, balienda na katakata batu. C'est pourquoi anasema kama batu ni bamingi grave, banashinda ile 70 personnes yenyewe biko nasema oh, plus de 70 personnes. Donc batu ni bamingi bamekatiwa katiwa, mon cher, sijue nikwambia hayo. Donc mauaji inaendelea ndani ya Congo comme si hakuna jeshi, comme si hakuna l'État, hatujue tena tufanye nini kufatana na vitu vilivyo naendelea ndani ya Congo.
Na batu banakuwa pia mu équation, mukisema kosa yenye banani batu ya gouvernement bako nafanya, banakwambia unafanya mubaya, wewe uko nasema oh hivi na hivi. Ukisema pia kosa yenye kungambo ya barebelles huko M23 nabo oh, unafanya mubaya bo. Sasa donc batu banataka kunyamaza, hakuna kusema. Donc hakuna kusema, hakuna kusema, batu banaangamia. Hali yenye batu bamekatiwa katiwa, mon cher, utawazia ni kuku kweli, ile kuku ya pondeuse, sijui niite pondeuse kaa vitu gani. Batu bamekatiwa katiwa na mipanga vipande vipande vipande, batu banalala mumungini vipande vipande. Donc ukiona hivi unasema banduku, dunia si inaisha? Kumbe mwanadamu anaweza kuwa ama kujipatia uwezo ya kukamata tu mwenzake, bana katakata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa ine, banaendelea timu mpaka ku centaine de personnes biko na katiwa katiwa, kukatiwa katiwa gisi unaona watu banakataka, sijue kama ni miti, mtu anakatakata mamiti, ile mamiti vipande vipande, sijue kama anataka kuitia kunini. Sasa mwanadamu iko nakata mwenzake mwanadamu vipande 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 vipande, utawazia kama yeye njo mwenyewe ataishi sijue kama milele, utawazia yeye kama njoko spécial, sijue kama ni nini. Vraiment ni mambo ya huzuni. Donc ukiona sijue, vraiment ni huruma sana, mpaka mtu anakosa na anashindwa kama nini yenyewe nitasema vraiment kwa hii affaire. Na habapende watu baseme, banapenda kila mtu anyamaze kimya, asiseme kitu, bibakie vile. Donc benye biko na droit njo abo, sababu bo banajulikana na sijui kama na communauté internationale, bo bako na mabunduki, bo biko na uwezo, kila kitu bako nakyo, batafanya gisi banataka. Kutafuta kusema batakutishia, bakuue, oh, tutakufanya hivi vile. Njo hali yenyewe iko. Donc haiko hali ya mzuri kabisa, vraiment haiko hali ya mzuri. Vita inaendelea mungine banaita Burura, mwai mungine ya Burura iko mu groupement ya Nyamaboko 1. Nyamaboko 1 batu bamepigana, donc M23 na bazalendo bamepigana, manake masasi huko nasikia mabombe, population nalalamika se milio ya masasi na mabombe iko mingi sana, banakosa amani. Unajua bazalendo balipigana juzi juzi kama jana balipoteza hii mwingine, lakini sasa après kupoteza hii mwingine balienda tena bakarudia bakaattaquer tena. Sasa hivi vita inaendelea, banasema hatutaitika, banapenda ba récupérer tena hii mwingine. Musisababu kama siku pia zinapita, balipigana mwingine ya Shoa, balingiaka Shoa bakapigana bakafukuza M23 pale Shoa. Après kufukuza M23 Shoa, samedi ya wiki yenyewe inapita, dimanche M23 kapata renfort ya mingi sana, bakakwea bakapigana na kama Shoa iko à peu près 20 km na Masisi centre. M23 ikaleta renfort ya mingi sana, bakapigana ti bazalendo wakajiretirer ile dimanche. Après bazalendo kujiretirer dimanche, lundi bazalendo bakarudia tena. Bazalendo nawaza ni ba Appel Celeste, ba Janvier Karairi, bakaanzisha tena. Maana yake mapigano ama vita iko partout mu territoire ya Masisi, iko partout mu territoire ya Masisi, maanake hali haiko mzuri. Pia ukienda mu territoire ya Walikale pia vita inaendelea, mapambano iko entre basoda ya M23 na bazalendo mumungini, donc karibu ya mungini ya Mpeti. Hii Mpeti njo mungini yenyewe iko ku limite ya territoire ya Masisi na territoire ya Walikale. Sasa hii siku yote ko théâtre ya vita na mapigano pale kwa ile mungini ya Mpeti. Donc bombe ziko na lia za mingi sana, ukifatana donc ukisikia témoignage ya population utasikia huruma. Huko unasikia chaque fois mtu akiita anasema kama bwana, tunachoka tu, kama tufae nini, kama twende wapi, kama tujilivrer tu batuue tu biishie kule. Donc tunakosa kama tufanye nini, hakuna kwa kukimbilia tena, hakuna njia ya kufika kule ndani ya donc Walikale kule kwenye kuko contrôlé na gouvernement, hakuna kusema. Ukikimbilia pia Rutshuru kule Rutshuru sasa tena njo grave nye benye muko najua information ya Rutshuru kule nako ni mambo ingine, muko nasikia gisi bako napigana sana mwa hii manini ma chefferie ya Bwito, chefferie ya Binza kule, vraiment ni mauaji siri mauaji. Donc batu banakuwa limité, abayo bafanye nini tena huku biko nalalamika, oh vraiment hali yenyewe M23 kona traiter batu huku ni grave, maana kubebeshana mizigo, kutumikishana makazi sawa batumwa nini na nini. Donc ni vitu ya mingi. Unaona sasa hivi sie tunaishi ni kulialia tu, hakuna kitu ingine yenyewe tunaweza kufanya. Donc nchi iko bloquée, ngambo yote iko bloquée, hakuna kitu kya maana kenye kiko naendelea ndani ya nchi. Na mberefu njo vile peut-être batu benye biko kule côté ya gouvernement kule Makinshasa, Malubumbashi, mawapi kule, batu bakingali na pumua kidogo. Unajua gouvernement inaweza kuwa ate kwe mubaya ikuwe mzuri, lakini kuna kwa tu liberté moa tu hivi, batu banajisentiriaka tu modèle moa hivi, banajiona tu kama biko au moins libre. Lakini sasa wakati mnakutanika fasi kwenye mnakosa, munaona vitu wenye biko étrange kwenu, mko nachunga sengine vitatoka kesho juu tukue gisi tunakuwaka, vitatoka kesho kutwa, vitatoka mtondogo, vitatoka mwaka inaisha ama mwezi inaisha, ingine mwezi inaisha, ingine mwezi inaisha. Donc munajisikiaka munachoka sana na munakosa kama tufanye nini sasa. Donc batu banajikutaka banafika mwisho, njo hii yenyewe yenye iko sasa huko kukivu ni kilio tu. Donc chaque fois ni kuongea na mtu inakuwa tu ni kilio, inakuwa tu ni kilio, maana hakuna kitu cha kusema utaongea na mtu kwa hivi kuna furaha, hakuna. Hali yetu tunaishi ni hali ya kulialia tu. Utafute kuita huyu anakwambia mi njo bala, pengine utaita mwingine, oh, mimi mtoto wangu alimkamata jana huku Bukavu, fukuza fukuza, maana kile shika shika njo inaendelea shika shika, donc shika shika ile ya kukamata watoto ya watu kubeba kukisoda inaendelea na iko grave. Sasa unaona kama batu biko bloqué, hakuna moyen ya kufanya, batu biko bloqué. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kutufata, kitu nakuomba tu ni kujiabonner wala kusubscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Usisahau kunitafuta Instagram, andika tu New Congo App pale, tuko na série information yetu tunaanzisha pale, yenyewe itakusaidia. Lakini ndugu yangu, mimi niko na question moja niko najiuliza juu ya hii gouvernement yetu ya Kongo. Unaona, mi saa moja niko napatia watu wenye balishaka changer, balishaka badilika, banaanza tu kuongea habari ya barebelles. Saa moja niko nawapatia tu sheria. Jua nini? Mi siawahi kuona gouvernement ya hivi, siawahi kuona gouvernement ya hivi. Peut-être niko naona tu hivi vya hatujui kama tufanye nini, paske hali yenyewe gouvernement iko nabeba hii nchi, tulikuwa na waza kama régime ina changer, gisi régime ina changer, bile vye tulikuwa naonaka mbele bitatoka, bingine vya mupya biingie, tuona benye batakuya kama batachanger kitu, lakini hakuna kitu, hali ni ile ile na iko nazidi kuwa njo mubaya. Sasa uko najiuliza ndani ya nchi ni président njo mwenyewe ana dirijaka hii nchi, ni Assemblée nationale njo yenyewe inadirijaka hii nchi, wala ni nini? Vraiment ni hatari, vraiment ni hatari. Bazalendo wanasema kama bana bloquer avance ya ba M23 kuingia Pinga. Manake bazalendo, donc M23 iko na tenter kuingia Pinga, lakini bazalendo wamepigana sana na kubloquer avance ya M23 na kubarepousser, kubarudisha tena nyuma sana donc kubarudisha tena nyuma sana, manake mbali sino kama balitaka kama baliingia Pinga. Naona tunaanza kukorokana hata kwa kusema jua nini, mambo inakuwa ya mingi mkichwa. Niko najiuliza gouvernement yetu ndani ya hii Kongo ni président njo mwenye anaongozaka nchi? Kama kuko mtu mwenyewe ana iko anajua hii habari sana, sijui kama niseme mulangaje gani, kama kuko mtu mwenyewe ataweza kutusaidia kutuambia eske hii Kongo président mwenye iko njo anaongozaka hii Kongo, wala ni président wa Assemblée nationale, wala ni wa Sénat, wala ni basoda, wala ni banani, ni baministre? Juu mimi niko naona saa nchi haina ordre, Inchi iko tu na désordre tu sasa tulikuwa tunaiona wakati ya Kabila, njo vile vile tu, ni vile vile biko narudia tu. Population haina valeur, population ni bitu tu ya kutupa. Angalia hii problème yenyewe kwa Uvira. Unajua l'État njo inakuwaka na information ya mambo yote yenye napita ndani ya nchi, malgré batu biko nalalamika lalamika, ukisema huku banakwambia we njo mubaya, ukisema huku we ni mubaya. C'est vrai, na bientôt tunataka kuachana na hii yenu, tutaingia masujets ingine eju tuko nawaza kama tuko nasaidia, kumbe benye muko nasaidia biko nabaona muko bajinga. Hii vyenu tutaachana navyo vraiment. Batu banakwama, ukiambia haba ubaguzi, ukiambia haba tribalisme. Donc musiseme kama mtu anafanya makosa. Hii affaire yenye iko Uvira si ni affaire tu gouvernement zingine. Natoka mkusema hapa kama gouvernement njo inakuwaka na information ya bitu benye biko napita ndani ya nchi. Kama population ya Uvira, tant que population habawezi kuwa na information ya mingi sana kushindia l'État. Bali mutuma Gasita akuye kutumika comme chargé na renseignement militaire na opération. Population hiyo iko na waza kama kwa kuwa Bukavu na maeneo yote yenye yeye alikuwaka iliangukaka, maana yake naye anachangia ku usaliti nchi. Lakini sasa gouvernement, nyie benye muko na nini, muko na information, sababu nyie njo benye muko na information, munasema kama bale benyewe mulifunga njo benyewe balifanyaka ile kitu, huyu iko libre sababu hakufanyaka ile kitu. Sasa kwa nini gouvernement isi, wakati problème inaanza, gouvernement isitoshe délégation moya mbio mbio kurésoudre problème? Banatosha délégation moya mbio mbio, inaenda Uvira, inaalika batu bote, viongozi bote ya Uvira, banekala nabo, banabambia: "E bwana, sie tant que gouvernement ni hivi na hivi na hivi na hivi." Hakuna population yenye inashindaka gouvernement. Gouvernement njo baba njo mama ndani ya nchi, hakuna. Ni kweli population habawezi kuwa na information ya mingi sana, habawezi kuwa na information ya mingi sana kushindia l'État. Population banaweza kuwa na waza kama Gasita naye alichangiaka kuangusha mwingine, kumbe haiko vile. Lakini sasa ni nyie gouvernement njoo munaweza kufanya nini? Munaweza kuambia batu: "E bwana, haiko ule ule, ye hakuhusika." Tant que gouvernement munapasha tuma délégation moya, ministre wa intérieur, ministre wa défense, bangeikala na viongozi yote ya bazalendo, viongozi sijui kama ya armée, viongozi ya société civile, bangeongea na hii affaire ingepita tu bien, na huyu bwana angejitumikia yake tu. Lakini sasa kwa kuwa gouvernement nayo ilifanya hii kitu na makusudi, hapa kuko sijui niite kama main noire, kuko maana kuko kitu kibaya kenye kilikuwa kishaingia, malgré huyu bwana anatoka leo, anatoka Uvira anaenda sijui anaenda Bujumbura, sijui kama mpaka Kinshasa, lakini kwa hii maneno, kwa hii affaire kuko main noire iko amo, huko tu benye balikuwa nachochea hii kitu, na hii kitu comme si ilipangwa peut-être na gouvernement inajua kwa nini hii kitu ilitokea. Sasa sijue kwa nini kuchunga kukuwa na chunga mpaka batu bafu mon cher, batu banapigwa masasi, FARDC inapiga population masasi, batu banakufa. Na waza haina tena ya maana mimi nianze kusema mabila hapa, bila ilishasemeka, watu wa mingi bashaisikia. FARDC inapika population masasi, bapetits ya ma 17 ans, bapetits ya ma 16 ans, njo biko napiga masasi. Niko najiuliza, hii FARDC haina chef mwenyewe anaicontrôleaka, mwenyewe anapatiaka ordre bana nini? Hii FARDC nyeko Uvira. Imagine kwa ile video soda iko napiga piga tu masasi pa pa ota ota, hakuna soda iko napiga piga tu.